Kithure Kindiki amewarai wazazi wa maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa yanayokumbwa na wizi wa mifugo na uvamizi wa majambazi kuwapeleka wanafunzi shuleni wakati wa muhula wa mwaka 2024 utakapongo'a nanga. Waziri Kindiki amewahakikishia wazazi wa maeneo haya tata kuwa serikali ya Rais William Ruto imeweka mikakati ya kudumisha usalama wa wanafunzi hao wakiwa shuleni. Aidha, Waziri Kindiki amebaini shule zote zilizoathirika katika misukosuko ya usalama zitakarabatiwa na kuwa tayari kabla ya kuanza kwa muhula.
Huku shule zikitarajiwa kufunguliwa mwezi ujao kote nchini, wanafunzi na wazazi katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wakiwa njia panda kutokana na ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Serikali kupitia kwa Wizara ya Usalama imewahakikishia wazazi kuwa shule zote zitafunguliwa mapema mwakani sawia na maeneo yote nchini, vituo zaidi vya usalama vikiongezwa katika vita dhidi ya magaidi.
Shule zote zitafunguliwa ikiwemo Cheptulel Boys, ikiwemo Cheptulel Primary, ikiwemo Sapulmoi, ikiwemo shule zile zingine ambazo ziko katika sehemu hii na kule pia mpakani wa West Pokot na Turkana South kuna shule zimefungwa, vilevile zinarekebishwa. Januari zote zitafunguliwa. Na tumefanya mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba wale wakora ambao wamekuwa wamekutatiza safari hii hawana nafasi tena. Tumepata dawa yao, tutakuwa na usalama wa kutosha. Mimi na wao wenzangu tumeongeza na tunaendelea kuongeza vituo vya usalama hapa, ikiwemo askari wetu maalum ambao wamepatiwa mafunzo ya kukabiliana na wakora sugu na magaidi wa hali ya juu, wale ambao wamezoea kuua na kuchukua mali ya umma.
Waziri wa Usalama Kithure Kindiki akizuru eneo hilo hii leo amesisitiza kuwa kando na kuimarisha usalama, serikali inapania kuongeza walimu zaidi katika eneo hilo.
Tumeongea na idara ya walimu ama tume ya kuajiri walimu, walimu wote wote watarudi, na kama kutakuwa na sababu tutaongeza wale walimu wako hapa, na kama nilivyosema, kila shule itakuwa imelindwa na polisi na afisa wetu wa ziada. So,
Aidha, ili kuhakikisha kuwa wanafunzi hao wanasalia shuleni, Kindiki amedokeza kuwa serikali itatoa vyakula kwa wanafunzi eneo hilo.
wakati watoto wanarudi shule, hiyo tarehe tumesema tarehe 8, tarehe 9, serikali ya Kenya itatoa chakula ya kutosha ya kusaidia wanafunzi wapate chakula the whole term, the whole year, mpaka siku ingine huko wakati mtaanza kulima mashamba yenu na kupata riziki yenu. Kwa hivyo kutoka hiyo tarehe 8 serikali itapatia watoto wetu wote primary school na secondary school chakula ili wapate lunch, wapate supper, wawe na nguvu ya kusoma.
Ian Keitani, Look Up TV.
Nao mamia ya Wakenya kutoka kote nchini waliungana kufanya maombi.